Wa rajulun mana'a fadla ma'ihi, ay alqadru az-za'id ala hajatihi fi al-ma'. Ana maji ya ziada ambayo hayahitaji, na kuna mtu ahitaji maji akamnyima yale maji, sikupi, kamkatalia mwenzake maji. Fayaqulu Allah, siku ya kiyama Allah atamwambia huyu mtu, alyawma amna'uka fadli kama mana'ta fadla ma lam ta'mal yadaka, na leo mimi na kunyima fadla zangu kama vile wewe ulivyowanyima wenzako kile cha ziada ambacho haukukichuma kwa mikono yako. So maji ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amempa mja wake, na haswa hii ikiwa ni maji ambayo haukutokwa na tabu katika kuyatafuta yale maji. Kwa mfano, umekwenda ukachota kisimani, hata kisima ukachota maji, ukawa na maji mengi, akaja mtu ana kiu, huyahitaji yale ya ziada yako ya kutosha, mwambia maji bwana sikupi. Na leo wamejaa watu wachoyo sana, tuishi na watu wachoyo wengi sana. Yaani kuna mtu aona uchungu haswa mwenzake akifaidika katika kile ambacho ni chake, hata kama ni cha ziada hakihitaji. Wacha kunwa maji, mtu leo aweza kunwa maji kwenye chupa ya plastiki ile ya kutupa, kisha akimaliza kunwa mtu akamwambia naomba hiyo chupa, akaona hapa kuna faida fulani hapa, sikupi, akaizuia. Yani mujarrad akimwambia yule mwenzake naomba unipe hiyo, ashajua kuna manufaa fulani atafaidika ndani yake, wacha na mimi atafute yepi kabla sijampa, ili nitumie mimi badala ya kumpa yeye. Na samanini, mimi naona hili sana la funzo katika mashule, kuwa mtu alelewa na kupewa fikra you must secure your future, lazima ufanye nini, uwe utajidhamini mustakbali wako vizuri, uulinde. Kwa hiyo ukaona kila mtu afanya kwa ule, yani kullu wahid anani, mimi mimi, najitakia mimi. Yani watu hawalelewi kufanya kwa ajili ya kusaidia umma. Watu walelewa vipi mimi nitakuwa mimi peke yangu. Lakini Uislamu haukulelei hivyo. Ushawahi kufikiria wewe kuhusu Mtume Muhammad sallam? Mtume Muhammad sallam yeye ndiyo kiongozi wa Uislamu. Mtume Muhammad sallam yeye ni baba, ana watoto. Yeye ni bwana, ana wake. Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rafiki, ana marafiki zake yuko na wao. Yeye Mtume Muhammad sallam ni komanda wa jeshi, ana jeshi la kulipeleka katika vita. Yule yule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni imamu wa msikiti, ni khatibu, ni msomeshaji. Haya yote haya yako chini yake, yeye ndiye anayapeleka. Uongozi ni wake. Kisha iwalala na njaa. Wallahi Mtume sallam alikuwa akilala na njaa, hajawahi kushiba siku tatu mfululizo. Ma shabi'a an-nabi sallam thalathata ayyam mutawaliya, la wala maisha yake hajawahi kushiba. Alikuwa hawezi kusema katika kile kinachopatikana kwenye ngawira na nini, wacha mimi niwe mimi, siende kiongozi. Lakini atoka yeye nyumbani aenda akutana na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kunani mimi pia kilichonitoa ndaa Abu Bakr. Akutana na Umar, kilichonitoa nyumbani mimi pia njaa. Yani hawa ndiyo viongozi wa umma, Mtume Muhammad sallam, Abu Bakr na Umar wakati huo. Lakini walikuwa wakifanya wakijali maslahi ya watu, wakati mwingine mpaka kuliko nafsi zao. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu Ansar na kusema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yani mtu ye mwenyewe iwahitaji, lakini amtanguliza mwenzake, ingawa hii daraja iko juu sana. Lakini sasa Huyu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hii daraja ya ithar ni ya juu sana, ukarimu wa kupita mipaka. Huyu anacho cha kumtosheleza, kile cha ziada pia hataki na nini, maji ya kunywa. Mtu yuko tayari ana kiu pale, maana nisaidie na maji, Baadaye alafu tasikia kiu mimi. Subhanallah. Na hili jambo nakwambia watu walelewa nalo. Waweza kumwona mzazi kwa mfano, mtoto yuenda shule, ampatia chupa ya maji, usigawanyie kwa wenzako, nakwambia tena, alafu utakuja kuniambia unsikia kiu. Kwa hivyo akija jioni ambakisha maji nusu chupa hivi, amerudi nayo nyumbani, na ndio anavoleleka kutoka mdogo mpaka maji ya kunwa, ambapo yule mzazi ana uwezo wa kumpa chupa mbili na kumwambia mwanangu, ukifika kule hii moja msaidie mwenzako, ukisikia mwenzako ana kiu mpe hii na hii yako. Ana uwezo huo, shilingi 20 tu akajaza maji huku na huku, mineral water ile, akafunga akamwambia mwanangu, hii ya ziada, ukisikia mtu asema nina kiu mpe. Lakini chakula chake tamwona mtoto atafuta pembe ajificha, amfundisho. Hakadha nurabbi auladana. Lakini tizama wa'id shadid min Nabi sallam, rajulun mana'a fadla ma'ihi fayaqulu Allahu al-yawma amna'uka fadli kama mana'ta fadla ma lam ta'mal yadaka.